Sio mbaya, lakini kuna kujipenda kubaya, excessive love of yourself, excessive, kumaanisha wakati unapojipenda hivyo, basi unaondoa Mungu, unaondoa jirani, unafikiria tu wewe binafsi. Lakini leo Mwenyezi Mungu anarivasi, anatuuliza tuweze kuwa wanyenyekevu. Unyenyekevu sio unyonge. Humility is not weakness. Unyenyekevu sio kusema unyamaze. Najua unaweza sema sasa, na leo ni siku ya tumeambiwa unyenyekevu, kwa hivyo sitakuwa nikiongea. Sio unyenyekevu. Unyenyekevu sio kuwa passive, hakuna kitu unayofanya wewe, kazi yako ni kuishi tu. Hapana. Unyenyekevu pia ina action yake. Unyenyekevu sio kusema kwamba sababu Mungu amekupa talanta usiitumie kwa sababu ukitumia watu watasema una kiburi. Hapana, ni kutumia ile talanta ukijua hiyo talanta ni zawadi tuliyopokea kwa Mungu. Na kwa hivyo unyenyekevu sio kujidunisha. Hapana, unyenyekevu ni kujikubali na kujijua, na baada ya kujijua unajua nafasi yako katika mpango wa Mungu. Kwa hivyo unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu, it is thinking of yourself less. Unafikiria wengine kwanza, lakini pia wewe unajijua. Kama tulivyosema, kiburi ni kufikiria tu wewe binafsi. Unyenyekevu ni kupenda kuwainua wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Unyenyekevu ni kuwainua wengine, kama tulivyosema, haujifikirii tu wewe binafsi, pia unawafikiria wengine, na unapowafikiria wengine, hiyo ni taji, is a virtue. Nakumbukaga wakati kabla tuanze kutuma jeshi, wakati tulianza kutuma wanajeshi kule Somalia, kabla hawajajua ni nini iko huko. Tunakumbuka jamaa moja huko kwetu alipeleka karibu watoto wanne from the same family, wote wako jeshi na wakafaa, sababu ilisemekana wakienda Somalia wanarudi na mfuko mzuri. Lakini sasa kumbe Alshababu wakawa wakali sana, na ikaonekana wanajeshi wetu wengi walianza kufa. Sasa ile familia ikawa na shida sana, sababu wazazi wakifikiria watoto wawili wameenda Somalia, wajua ama watarudi, wengine wako kwa laini wanarudi, sababu walikuwa tu wanaandikisha familia yao kwa jeshi, na kuna familia wahitaji, na walijua kuna familia pia wangetaka watoto wao wajiunge na jeshi, na pia hiyo familia na hiyo boma pia kunuke kitunguu. Mungu ni mwema. Lakini sasa walipoanza kusukumwa wote Somali, those two parents went into depression, sababu wanafikiria tu juu ya wale watoto, na karibu wavulana wote wameenda na ni wako jeshi. Lakini kama wangegawana the list ingekuwa rahisi. Familia kadhaa unafikiria yako moja, mwingine moja, lakini sasa watoto wote wanne, wote unafikiria. Mungu ni mwema. Ndio maana tunaambiwa unyenyekevu is thinking about others. Tumsifu Yesu Kristo. Na tunapokuwa na unyenyekevu, unyenyekevu unaweza fanya mambo kadhaa. Unaweza bridge the gaps. Unyenyekevu unaweza patanisha. Unyenyekevu unaponya uhusiano. Mtu mnyenyekevu, it is very easy even to reconcile, sababu huyo mtu mnaweza kupatana kwa urahisi.
Mtu mnyenyekevu anaweza peana nafasi ya neema za Mungu kufanya kazi katika maisha yake, kwa sababu mtu mnyenyekevu pia husikiliza, na anaposikiliza na kutafakari, ni rahisi kuacha neema ya Mungu kufanya kazi. Na kwa hivyo leo tunapoalikwa, na ndiyo maana tumeambiwa unapopanda cheo kuwa mnyenyekevu, sababu nyakati nyingi tunapopanda cheo hatuwapi wengine nafasi sikio ili tuweze kuwasikiliza. Na Mungu anatumia unyenyekevu kama ishara yake. Ndiyo maana Mtakatifu Agostino anasema hivi, unyenyekevu ni zawadi, kwa sababu kiburi kilifanya malaika wawe shetani. Pride changed devils, angels to be devils. Tunajua Lucifer alikuwa malaika, sababu ya kiburi na sababu ya kutaka kujitoshanisha na Mungu, basi alianguka na kuwa chairman wa kampuni ya shetani. Humility makes men to be angels. Humility makes men to be angels. Kwa unyenyekevu mwanadamu anaweza kuwa malaika. Na ndiyo maana hata watu wengine walitujia kwa unyenyekevu na kwa urahisi sana, hatukuweza kutambua, na kumbe walikuwa ishara yake Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo leo, kwa ishara mbalimbali, Mungu anatualika tuweze kuchukua nafasi ya unyenyekevu. Tunajua madhara ya kiburi. Tunaweza taja watu kadhaa katika Biblia. Mtu ya kwanza ambaye alikosa unyenyekevu ni Adam na Hawa. Kwa sababu ya kiburi walimkaidi Mungu. Tunajua matokeo yake. Herode, kwa sababu ya kiburi, tunajua alimaliza namna gani. Herode kwa sababu ya kiburi na kutojielewa, tunajua Mungu alimpiga kichapo akaanza kuoza akiwa hai. Nebukadneza, sababu ya kiburi, tunajua Mungu alifanya ale nyasi kwa miaka kadhaa. Lakini watu wanyofu pia tuko nao katika Biblia, watu ambao ni wanyenyekevu, lakini Mungu aliwakwaza. Kwa mfano, mtu ambaye ni mnyenyekevu zaidi, Biblia inasema the most humblest person was who in the Bible? It was Moses. Musa ndiye aliyekuwa mtu mnyenyekevu zaidi kulingana vile maandiko yanatuambia. Lakini Mungu alifanya nini? Mungu alimfanya kuwa kiongozi wa taifa la Israeli. Mama Maria, msichana mdogo wa miaka 12 ambaye amezaliwa na Joakim na Ana, familia ya kawaida, lakini kwa unyenyekevu wake Mungu amemtukuza na amemfanya mama wa Mwokozi. Tumsifu Yesu Kristo. Mtakatifu Yosefu tunamjua tu kwa jina, Biblia nzima hajaiongea. Kazi yake tu ni kusikiliza. Yeye hata hakuzaliwa bila dhambi, alizaliwa na dhambi, lakini Mungu kwa unyenyekevu wake amemfanya baba wa familia takatifu, familia takatifu, Mtakatifu Yosefu, the silent saint. Na kwa hivyo Mungu kumbe kwa unyenyekevu wa watu kama hawa amejiweza kujitukuza, na leo anatupa ishara ya watu ambao wameweza kutukuka katika